Na huku siku 16 za harakati dhidi ya unyanyasaji wa kingono na kijinsia zikihitimishwa, wanaharakati wa kijinsia wanahimiza kujitolea kwa wanasiasa wenye nia njema ili kukomesha uhalifu huo. Wakati wa hafla ya kutoa shukrani katika eneo la Awendo, kaunti ya Migori, mkewe aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga, Ida Odinga, alisisitiza haja ya viongozi waliochaguliwa kuchukua nafasi ya mbele katika kupambana na mimba za utotoni na ndoa za mapema. Ida alidokeza kuwa licha ya juhudi za kitaifa kukabiliana na mimba za utotoni, kaunti ya Migori ingali inaripoti visa hivyo kwa kiwango cha asilimia 20.
I want to take you to take a leading role in making that our children, particularly the girls, get what is called quality education. In my foundation, I've got a program called Linda Kesho. Now, let's protect our tomorrow. Linda Kesho is a program that campaigns for against teenage pregnancies and early marriages.
We realize that this is a very, not an easy thing for these girls because they don't make that decision. When someone makes a decision for you, then it becomes difficult even to choose what is right for you because someone else has to know and decide for you. So we as FAWE Kenya, one thing that we advocate for, like I said, is free entry back to school. So we are working with the county government of Migori to make sure that these girls who have gotten pregnant goes back to school.
Na vikundi mbalimbali vya kina mama.